Nilisema kwenye, kama unakumbuka nishakuambia, ubingwa anaweza kachukua hata Singida. So Yanga mjomba, sheria ikifuatwa. Sheria ikifuatwa, so Yanga kuwa bingwa. Sasa ninachosikitika tu ni kitu kimoja, na mchezaji wangu mmoja pale nimewawekeza, anaitwa Chota Chama, anakwepana na makombe huyu jamaa bwana. Hii ndio inaniuma. Pale hawezi kupata kunyanyua kombe pale. Hawezi. Ndio vishatibuka hivyo. Kama Tabora. Kama Tabora. Walimazao nyuki pale wanavuna asali. Yaani wanajipigia tu. Wanajipigia tu. Mimi siwezi kushuka. Mimi siwezi kushuka tena. Kwanza siwezi kushushwa na Yanga. Labda nitashushwa na timu nyingine na ukatalia. So Yanga. Yanga vilishatibuka. Yaani hawezi kushusha mtu tena. Usitaona. Usitaona babu. Yaani wao wachezaji tu wanani marefa. Wafuate tu zile sheria. Wafuate tu zile sheria, utaelewa kama vimetibuka. Wasiwabebe. Hapo tu. Kitaumana. Wana Simba ninakubali kwa sababu mashabiki wa Simba mna imani na timu yenu na mzidi kuwa na imani na timu yenu. Haya makando kando yanaisha, yana wakati wake. Sasa muda wa kufurahi wana Simba umefika. Tukikutana nao wale ni 9. Yaani mzunguko wa pili 9. Mzunguko wa pili sisi hatuwafungi 3 kama Tabora bwana. 9 ndio wajue kabisa. Yaani wale tunavunja rekodi miaka ijayo kutokea. Kwa sababu wale sio type yetu. Sio size yetu kabisa. Sasa tunachokijua sasa hivi ndio maana TFF wakiwa vizuri kusimamia vizuri. Hawa. Wewe huwezi kuishi kwa kutegemea uchawi mjomba. Maisha cheza kwa yani cheza unavyoweza, usitegemee uchawi. Uchawi una expire. Sasa Ally Kamwe ameomba radhi kwa kilichotokea. Kama ameomba radhi kwa kilichotokea, atabadilishaje kinachotokea, kinachoendelea kutokea? Nikiwa najua anaenda kucheza klabu bingwa. Mna tabia ya kutuita wazee wa robo robo. Sasa hiyo robo mtaisikia. Maana ukimwambia mwenzio mbona unamiliki KACT unacho? Mbona unamiliki kibajaji unacho? Yaani unasema unamiliki bajaji kumbe mtu hata baiskeli huna. Mnatuita robo robo, robo robo. Sahihi. Sasa robo robo yenyewe mnayo? Ndio robo ya kwanza tu mlionayo. Nendeni kimataifa. Yanga suliona? Yanga katufunga, so mechi halali. We mwenyewe uliona mpaka saa hizi wewe uliona ile mechi Yanga tushaizungumzia sana. Na ni kitu ambacho kilichoko wazi. Umeona, kwa sababu mechi mwanzo mwisho Yanga anafanywa hivi. Anabeba mwanzo mwisho Yanga anafanywa hivi. Hata jana yenyewe umeona kabebwa penati. Wewe ulishakuona penati ya vile duniani? Yaani mtu anataka kuini mpira tu kamwekea bega ile chakula. Sasa utaachaje kufurahi bwana mwenzako kaka? Pointi 6 kapoteza. Anajifariji tuko juu kwa pointi 1. So pointi 1 kuna mechi zinafuata utapigwa tu. Biashara ishatibuka hiyo. Sasa wasiojua wamejua. Malalamiko yetu nadhani yanaenda kukaa sawa. Hata kama mbebwe vipi. Sasa wakati umefika. Wakati umefika. Mechi ya pili. Na akitoka hapa Yanga anaingia kimataifa. Niliwaambia kama endapo Yanga atakanyaga robo kwenye klabu bingwa, na hakikisha narudi Kigoma. Naahidi tena, robo akiingia kwa timu yake alionayo, narudi Kigoma. Na achana habari ya kuishi Dar es Salaam. Kwa sababu Yanga tunaoijua sisi ndio hii sasa unaoiona sisi. Ulioiona jana ndio Yanga tunaoijua sisi. Kwa sababu moja. Pamoja na refa kuwapa penati, kipa kakamata. Ile penati haina uhalali. Hata urudie mpaka sasa haina uhalali. Penati ya mchongo lakini kakamata. Hiyo ndio Yanga tunaoijua sisi. Na kuna baadhi ya nyimbo hapo zitafungiwa. Maana unapoimba unasema Yanga inafungwaje, sasa urudie wimbo wa kutuambia imefungwaje. Ndio maana mchambuzi mmoja alisema unapotoa nyimbo wa kusifia timu, usitaje mchezaji, uangalie vitu vya kuimaliza ile nyimbo, usiviingize. Maana yake hapo Konde Boy nyimbo yake imeisha, ime expire.
Huwezi ukatoa nyimbo inayosema itafungwaje. Sasa tueleze Harmoniz, tueleze, toa nyimbo leo hii utuambie imefungwaje ili tuwe na majibu. Kama ukikosa majibu, BASATA fanyeni kazi yenu, nyimbo ime expire, haina kazi tena. Kwa sababu umeimba, umesifia, inafungwaje? Sasa watazamaji, nyimbo ile nadhani wanayanga wote hawezi wakailiza ile nyimbo. Simba we, Simba timu. Simba hatutegemei uchafu babu. Simba tunacheza mpira. Na ndio maana hatutegemei uchafu. Yaani sisi hatuwezi kudanganywa sana asilimia kubwa na mganga. Sisi tunachokifikiria tunategemea mguu unafanyaje?